E bana, unajua zamani ilikuwa ni kawaida sana ukiingia Instagram au Snapchat utakutana na video mbalimbali na picha mbalimbali ambazo Paula alikuwa anatupia kila siku, lakini kipindi kile alikuwa free sana kwa sababu alikuwa bado hana mtoto na vitu kama hivyo. Hivyo tulikuwa tunamuona Paula kila kukicha, ukiingia Instagram lazima ukutane na jambo jipya na vitu kama hivyo. Na kipindi kile unajua Paula alikuwa ni mtu ambaye anaandika majungu sana kwa Instagram, na watu wengi wakasema kweli Paula alijua kuchangamsha jiji la Dar es Salaam. Sasa kuna utofauti ukatokea baada ya Paula kujifungua. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea, na pengine hiyo yote ni kwa sababu ya uzazi na utu uzima kidogo. Unajua sasa hivi Paula ana umri wa miaka 22 kama sikosei, kama sio 22 itakuwa 23. Na moja kwa moja kuna vitu mbalimbali ambavyo Paula sasa hivi anavifanya. Watu wengi wamempongeza, wanasema kweli sasa hivi Paula ni binti ambaye amekuwa na amejielewa vizuri kabisa. Zamani mtu ni unajua ni moja kati ya watoto ambao walikuwa hawakubaliki kabisa kwa Instagram kutokana na jeuri ambazo kipindi kile kabla ya kuwa na mtoto alikuwa nazo na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi Paula kuna vitu vingi ambavyo anavifanya na watu wengi wanasema kweli sasa hivi Paula amebadilika na ana hali ya wife material. Sasa kuna hapa video ambayo imepostiwa inamuonesha Paula kwa mara ya kwanza kabisa. Unajua sasa hivi kumuona hata Paula ni adimu sana. Mara ya mwisho kumuona Paula nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 9 ndo aliposti video moja ambayo inamuonesha vizuri kabisa, na jana hapa ametupostia video ambayo inamuonesha juu hadi chini na watu wengi wamependezwa na muonekano wa Paula, na wa asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba ufyele ni kama umempenda sana Paula. Hebu itazame vizuri hapa video na utaniandikia hapo comment yako kwamba unahisi sasa hivi Paula amependeza zaidi au itabidi apungue kidogo, kwa sababu sasa hivi ni kama amekuwa mnene kidogo na ile hali ya udada duna na kama hizo ni kama umepungua kidogo. Sasa hivi sio sister du sana, na issue ambayo inaonekana zaidi amekuwa ni mama ambaye anapendeza na vitu kama hivyo, na watu wengi hapa chini asilimia kubwa ya comments hapa chini wanamuita mshangazi na mambo kama hayo bana. Tukutane hapo chini, utaandika comment na unahisi ni vema Paula aweze kutulia kwenye ile umbo au aweze akapungua kidogo. Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.